Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Florence Chilima, ni mchungaji wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Rukwa, eneo la Misheni Katavi. Naomba nikualike siku hii ya leo ya tarehe 26 mwezi wa 8 2025 tuweze kusikia tafakari ya leo. Tuombe. Baba, ninakushukuru, wewe ni sababu ya maisha yetu kuwa hivi tulivyo leo. Asante kwa ajili ya siku hii iliyo njema, ni siku iliyobeba ujumbe wa maisha yetu. Baba, tunaomba utusaidie sawa na mapenzi yako. Haukutuita ili tuteseke, bali ulituita tuyatimize mapenzi yako, na tukaungane na malaika waliozamu na wasiozamu waendelee kusimama na kuabudu, nasi tukiungana nao. Baba, tunakuinamia wewe peke yako, unayestahili sifa na utukufu ni wewe. Majira haya na wakati huu nalileta neno lako la wakati kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Injili ya Luka Mtakatifu ile sura ya 20 ule mstari wa 9 hadi ule mstari wa 19. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 20 ule mstari wa 9 hadi ule wa 19. Neno la Mungu linasema, akaanza kuambia watu mfano huu: mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akapangisha wakulima, akaenda akakaa katika nchi nyingine muda mrefu. Na wakati wa mavuno alituma mtumwa kwa wale wakulima ili wampe baadhi ya matunda ya mizabibu. Wakulima wakampiga, wakamfukuza mikono mitupu. Akatuma na mtumwa mwingine, wakampiga huyu naye, wakamwaibisha, wakamfukuza mikono mitupu. Akamtuma na mtu watatu, huyu naye wakamtia jeraha, wakamtupa nje. Basi bwana wa shamba la mizabibu alisimama, alisema, nifanyeje? Nitamtuma mwanangu mpendwa wangu, yamkini watamheshimu yeye. Lakini wale wakulima walipomuona walishauriana wao kwa wao wakisema, huyu ndiye mrithi, haya na tumuue ili urithi wetu uwe wetu. Wakamtupa nje ya shamba la mizabibu wakamuua. Basi bwana wa shamba la mizabibu atawatendeje? Atakuja na kuangamiza wakulima wale, na lile shamba la mizabibu atawapa wengine. Waliposikia hayo walisema, hasha, yasitukie haya. Akawakazia macho akasema, maana yake nini basi neno hili limeandikwa, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kila mtu aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga kabisa. Nao waandishi na wakuu wa makuhani walitafuta kumkamata saa hiyo hiyo, wakawaogopa watu, maana walitambua ya kwamba mfano huu umewanenea wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili ni neno ambalo linatukumbusha kama watumishi wa Mungu ambao kwa saa hizi na nyakati hizi ni wakati ambao kila mmoja anahitaji kutambua na kujijua kwamba yeye amesimama kwenye nafasi gani na ni mtu wa namna gani. Neno hili Yesu alilizungumza kwa maana ya kuwaonya wakuu na viongozi wa dini katika Wayahudi kuhusu kukataa kwa mamlaka ya Mungu na ujio wake, akionyesha jinsi atakavyokuja na alivyowatuma manabii waliotangulia Na jinsi walivyopanga kumuua yeye mwenyewe, na Mungu akakasirika. Kwa nini Mungu alifanya hivi? Alifanya hivi kwa sababu alijua. Na kwa nini Mungu ametupa huu mfano, hasa Yesu akaukumbusha? Mwenye shamba anaanza kumkumbusha kwamba mwenye shamba ni Mungu Baba mwenyewe ambaye alikuwa amelijenga taifa la wana wa Israeli kwa muundo ambao hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuwa na upendo na ukuu na uwezo aliyouonyesha Mungu juu ya taifa la wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia shamba la mizabibu maana yake linawakilisha taifa la Israeli, na wakulima maana yake au wapangaji wanawakilisha viongozi wa kidini na waasi katika Israeli. Ni kwa nini Mungu alitengeneza hivi? Alijua kwamba katika dunia hii yako mataifa mengi mno ambayo mataifa yalikuwa na watu hodari, watu wenye uwezo na wenye sifa, lakini bado hawakumfikia taifa la Israeli, kwa sababu taifa la Israeli Mungu alilipenda kutoka ndani. Taifa la Israeli alilikubali kutoka ndani. Taifa la Israeli alilikumbatia kwa sababu alilijua ni taifa ambalo ni Mungu ameamua kulichagua atembee nalo katika ulimwengu huu na siku zote za maisha yao. Lakini matokeo yake wana wa Israeli wakaonyesha jeuri, wana wa Israeli wakaonyesha dharau, wana wa Israeli hawakukubali kabisa kwamba utawala wa Mungu ni bora kuliko maisha yao. Wakaamua kutengeneza udhalimu wenyewe, wakaamua kumkataa Mungu na watu wake anaoagiza kwenye maisha yao. Na ndio maana ukiangalia mfano huu, Yesu mwenyewe anaanza kuwakumbusha kama watu kwamba walitumwa watu kadha wa kadha kwa ajili ya kuangalia mavuno, sawa na Mungu alivyotuma manabii wengi kwa ajili ya kulionya taifa la Israeli juu ya matendo yao, juu ya njia zao, juu ya mipango yao, lakini hawakutaka kubadilika, lakini hawakutaka kuonekana wamegeuka mbele za Mungu. Zaidi ya yote, waliwatenda jeuri watumishi wa Mungu, wakawatenda vibaya, wakawatenda dharau, wakaamua kuwafukuza kabisa wasiwepo kwenye eneo au nafasi ambayo Mungu aliwaagiza wakaisimamia ile nafasi. Na ndiyo maana Yesu mwenyewe katika mfano huu anazungumza, anasema huyu mwenye shamba atafanya nini sasa? Baada ya kutafakari mno, akasema yamkini wanaweza wakabadilika. Akaamua kutumia mbinu yake ya mwisho, ambayo hii mbinu ni kumtuma mwanaye wa pekee, ambaye yamkini wakimwona kwamba huyu ndiye mrithi wa hili shamba, watamheshimu, watamtii na wataisikia sauti ya bwana wa shamba. Lakini walipomwona huyu aliyemlisi au mtoto pekee wa mwana wa yule shamba, wakaamua kusemezana wenyewe, wakasema basi huyu mtu ndiye mrithi wa hili shamba, basi na tumuue ili tubaki na urithi wenyewe. Lakini shauri lile wakalitekeleza na wakamuua, wakamaliza hiyo. Bwana wa shamba atakuja kuwafanyeje hawa watu? Bwana wa shamba atakuja kuwatendea nini hawa watu? Ndipo neno la Mungu linaanza kusema, jiwe walilolikataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni, ambapo kwa jiwe hilo atakayeanguka juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, lakini likimwangukia hili jiwe litamsaga kabisa. Lengo ni nini kwa ajili ya kutufundisha mfano huu? Ndugu mtazamaji, niombe unifuatilie. Ni kweli Mungu ametuma manabii wengi kwenye maisha yako, na Ukristo wako umekuwa ni wa mazoea kila wakati, na kanisani haujawahi kuacha kusali, na ni Mungu amekuonya mara nyingi juu ya dhambi unayoitenda, ya kwamba kila dhambi unayoifanya kwenye maisha yako itakuja kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini Mungu ameamua kukuagiza, amemwagizia mjumbe wake kwako. Mara ngapi Mungu amekuagizia watumishi wake ili uweze kubadilika na ukaonekane kuwa wewe ni wa thamani machoni pa Mungu? Thamani yako mbele za Mungu inaonekana, thamani yako mbele za Mungu inajulikana, thamani yako mbele za Mungu imefika, na ndiyo maana amekuachia huo uzima, na ndiyo maana amekuachia huo usalama. Lengo kukuacha wewe kuwa salama Ni kwa ajili ya kuonyesha upendo wa Mungu kwa watu kwamba mimi katika eneo hili yuko mtumishi wangu, ambapo shetani hata angesimama vipi bado nina mtumishi wangu. Lakini wewe umejidhalau, umeonekana wewe si wa thamani, umeonekana wewe si chochote, umeonekana wewe si lolote, lakini kwa Mungu, Mungu anakuheshimu sana. Mungu anakuheshimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa na mtumishi wa Mungu, ni sawasawa na mfano huu ambao ninaweza nikautumia kwako, kwamba upendo wa Mungu kwako hajawahi kubagua wala hajawahi kukutoza kwa chochote, bali amekupenda hivyo ulivyo, amekubali kukubeba hivyo ulivyo, amekubali kukupa uzima hivyo ulivyo. Hajakwambia ulipie chochote, na laiti angalikuwa anakwambia ulipie uhai ulio nao, angekwambia ulipie pumzi ulio nayo, sidhani kama ungeweza kulipa. Nikichanganua hapa kwa maana ya maisha ya mwanadamu na namna anavyoweza kuenenda mbele za Mungu, naomba tuende pamoja na uweze kunisikiliza. Moyo wa mwanadamu huwa unagonga kwa sekunde. Moyo wa mwanadamu huwa unatembea kwa sekunde, ambapo sekunde 60 moyo wa mwanadamu unakuwa umegonga mara 70, na kwa dakika moja moyo wako unakuwa umegonga mara 4,200, na kwa hiyo ni saa moja. Saa moja moyo wako unakuwa umegonga mara 4,200. Kwa masaa 12 moyo wako unakuwa umegonga mara 50,400. Kwa masaa 24 moyo wako unakuwa umegonga mara 100,800. Kwa wiki, yani siku 7, moyo wako unakuwa umegonga mara 705,600. Kwa mwezi mzima, yani siku 30, moyo wako unakuwa umegonga mara 2,822,400. Kwa miezi 12, yani mwaka mzima, moyo wako unakuwa umegonga mara 33,868,800. Sasa zidisha mara miaka yako, moyo wako umegonga mara ngapi? Na kama Mungu angekuwa anadai hata 50 50, ungeilipa vipi? Au Mungu angekuwa anasema umlipe hata kwa mwezi mzima, moyo wako ungekuwa umegonga mara ngapi? Kwa miaka tu ulionayo bado inatosha kuwa upendo wa Mungu kwako haujaondoka. Kwa Mungu inatosha kwamba upendo wa Mungu kwenye maisha yako unaeleweka. Mpendwa, anza kujihoji, anza kuonekana wewe ni wa maana mbele za Mungu. Amsha akili yako na changamka. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndiye mtume wa mwisho ambaye amekuja kuhakikisha neema, amekuja kuthibitisha na hukumu, sawa na lile neno alilolisema katika hiyo Injili, ule mstari wa 18 na wa 19, kwamba jiwe waliolikataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Atakayeanguka juu ya jiwe hilo, maana yake atakayevunjika ndani ya hilo jiwe, yani Yesu Kristo ndiyo jiwe, atakuwa mnyenyekevu na atairithi nchi. Lakini jiwe likimwangukia yeye litamsaga tikitiki. Yani kwa maana hiyo, atakapokuja kwenye hukumu kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu, hakuna atakayejitetea mbele yake. Anza kutekeleza sasa, anza kuonekana wewe ni wa thamani, anza kuonyesha kuwa Mungu anakuamini, anakupenda, anauthamini moyo wako, anaithamini huduma yako, anathamini uwepo wako. Ndio maana amekuacha hai. Wewe ni mti wenye kivuli kizuri. Wapo waliopigwa na jua la matatizo, wakikimbilia kwako watakuwa na uzima, wakikimbilia kwenye maisha yako watapata kivuli cha utulivu. Hali kadhalika wewe pia ni maji ya uzima. Kuna watu wana kiu wako huko, wakikimbilia kwako wakapate tulizo la moyo. Yesu Kristo akusaidie, wala usione kuwa umetengwa, wala usione kuwa umeachwa. Hajakuacha mfalme wa mbingu na nchi. Ndiyo maana amekuacha umekuwa mzima leo. Wasio na thamani mbele za Mungu walishaondoka muda mrefu, wameshabadilishiwa majina yao. Amekuacha wewe peke yako ili ukaonekane wa thamani machoni pake. Acha kujidharau. Katika kusema hivi, Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Mungu wa mbinguni akutunze sana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa siku hii ya leo, asante kwa ajili ya muda huu na majira haya. Mwana wako amelisikiliza neno lako, anza kumpa akakutafakari wewe. Achilia nuru yako ya uzima ikaambatane naye, wala usimwache kwenye maisha yake. Amekubali kujikubali, amekubali kwamba wewe uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yake. E Bwana Yesu, njoo kwa ajili ya kumsaidia. Baba, kamtetee na ukamgange. Alikata tamaa kwa sababu ya maisha. Roho wa uzima kaa ndani yake tena, kamkumbusha ya kwamba yeye ni mtumishi wako, yeye ni mjoli wako, yeye ni kazi ya mikono yako. Umemwacha kwa sababu kwa ajili ya watu wanaolia wapate kupata kutubu. Kwa jina la Yesu Kristo ninawakabidhi mikononi mwako, kwa Yesu Kristo Mwokozi, amen.